Wa jimbo la Ilala, nitajitambulisha kwa jina moja, King Mwikizu, niliyokuwa ninashikiliwa na jeshi la polisi huko Temeke, jimbo la Temeke, lakini bado kesi iko huko, tunasubiria utaratibu unaoendelea. Na napenda kusema kitu kimoja kwa kuanza kwamba sisi wanasiasa tumekuwa tukiporwa haki zetu za kimsingi na serikali iliyoko madarakani, kwa sababu leo angalia mikutano ya ndani ya siasa kwa wenzetu inaendelea ya ndani bila buguza yoyote, lakini Chadema ACT wakifanya mikutano ya ndani wanakamatwa. Kwa hiyo unajikuta jeshi la polisi tumekosa imani nalo. Ni nini kusudio la wananchi? Tukiwa waoga tutakuwa tumepoteza vitu vingi sana. Lakini ukienda kuangalia leo CCM wana kikao, leo tarehe 2 wana vikao vya ndani, havibuguziwi na wanalindwa, utafikiri nao ni mawaziri, ni marais. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia, tunajenga nyumba, tunasema ya baba tofauti tofauti. Mimi katika jimbo langu la Ilala nimeona mengi, nimeona wizi uliokisiri, nimeona matatizo yaliyokisiri, lakini kwa sababu ni CCM tunabidi tuongee wazi pasipo kuogopa kupelekwa mahakamani, kuogopa kuuliwa, kuogopa kutolewa kucha wala kutobolewa macho. Tukikemea yanayotokea viongozi wetu, kamata kamata ya kijinga kijinga hii ya serikali hii hayataendelea kwingine, inabidi tujitoe muhanga. Mimi nawapatia tu angalizo moja serikali yangu hii au jeshi la polisi, IGP, kama ameshindwa kujipima basi aite uongozi wa vyama vya upinzani akakaa nao, wakarudi mezani. Kama imeshindikana basi futeni uongozi na ni vyama vya upinzani, tujue imebaki udikteta, umebaki ni wa chama kimoja. Nchi hii inaongozwa kimamluki, tutakubali. Lakini sio mnasema tuna upinzani, funika kombe, huku mnafanya mambo mengine yasiyo sahihi, kuzuia mikutano ya ndani iliyoko kwenye kikatiba. Wito wangu ni wananchi kujiandikisha kwanza kwenye daftari la kupiga kura ya kudumu, kwenda serikali za mitaa, ni kujitokeza kupiga kura. Nduri CCM tunamuondoa kwa sababu kwa kura tu, hatuwezi kuondoa kwa mitutu, kwa sababu wao wamesema wameshika jeshi la polisi ni jeshi la CCM. Sisi tunamuondoa kwa kura huyu Nduri CCM. Kama Uganda walivyomuondoa Nduri Amini, sisi tunamuondoa Nduri CCM. Kwa hiyo ni kwa kura tu ndio machinjio yao, na tuna hakika kwa jimbo la Ilala kuanzia serikali za mtaa, madiwani na wabunge, hilo wahesabu hawana. Ikulu inaenda kusimamiwa na watu wa upinzani.
Kwa jina naitwa Bakari Omari Mkumba, katibu ngome ya wazee mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunatoa shukrani sana sana kwa wazee walivyokuwa wameshikamana, na hasa kwenye tukio lililotokea kwa vijana wetu, viongozi wetu waliposhikwa wilaya ya Temeke katika taratibu ya kujenga chama, kukiimarisha chama kuelekea kwenye utaratibu wa uchaguzi 2019 2020. Umeona bwana, sasa tunazungumzia kwamba wazee ni mfano mkubwa, na sisi tulishikamana kuona kwamba vijana wetu tutakuwa nao bega kwa bega, hatua kwa hatua, ili mradi tuone kwamba mwanzo na mwenendo mzima wa vijana wetu wanashikamana vipi, wanakuwa vipi katika taratibu za usalama wao. Na tunashukuru kwa sababu tumefanya hiyo kazi tukiwa kwa pamoja na wazee wa kutosha kabisa. Tumefanya kwa mwitiko mkubwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tunashukuru sana mpaka tumefikia hapa hatua, vijana wetu leo tumewapata toka siku ya Ijumaa mpaka leo tuko nao hapa. Tunazungumzia, tunatoa shukrani sana. Ila tu tunataka kuona kwamba viongozi wetu wawe na utaratibu mzuri na hasa wa kipolisi, kwa sababu utaratibu za kuonekana kwamba pale panapokuwa taarifa zipo zimetolewa na wao wanajua, anafika watu wanasema kwamba jambo hili limekwenda kinyume na utaratibu.
Sisi kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunasema kwamba hili tunalikemea kwa nguvu zetu zote, na hasa wazee wa ACT Wazalendo tunakemea sana sana, na tunapinga katika utaratibu wa unyanyasaji kwa wazee, kwa sababu kwanza taratibu, heshima kubwa wazee hawajapewa. Pia na sisi tuna haki ya misingi kuliona kwamba hatutakaa kimya kwa kuona kimya kwamba vijana wetu wana ya matatizo makubwa yanayotokea na sisi tukae kimya. Ndio maana tukashirikiana kwa hili moja kwa moja kuweza kujua kwamba hatua ya mwanzo mpaka mwisho kufikia hapa. Waliokuwepo madarakani wana ukakasi tu, wanauoga baada ya kuona ACT Wazalendo iko nafasi kubwa sana. Yaani hofu yao kubwa iko kwenye ACT Wazalendo, na hofu ni kwa ukimwona mtu anakuogopa basi wewe umejiimarisha vizuri kwenye utendaji. Na sisi kweli tumejipanga, tumejiimarisha, tutatetea na tutaishiriki kwa pamoja katika uchaguzi wa serikali ya mitaa mpaka tunahakikisha kwenye uchaguzi mkuu wa taifa.
Kwa jina naitwa Mary Majani, ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wakina mama ndio walengwa haswa wa haya mambo. Sisi ndio tuna uchungu sana na nchi yetu. Sisi ndio watetezi wa vijana wetu, sisi ndio watetezi wa wakina mama wenzetu. Kwa hiyo ninaomba hata matukio kama haya yanapotokea wakati mwingine tusijiweke nyuma, tujitokeze, tusimame wamama kama wamama tuliopata uchungu miezi 9. Nitafurahi sana nikiona wakina mama mkoa wa Dar es Salaam wakijitokeza kwa wingi katika matukio tofauti, tukibebeana mzigo, tusiangalie ni nani amepata tatizo. Tupiganie haki yetu, tupiganie uhuru wetu, kwa sababu sisi wakina mama tunapopambana, vijana wetu watakaa salama katika miaka ya mbele, vijana wetu watapata uhuru. Naomba wakina mama wajitokeze kwa wingi, kwanza kugombea katika nafasi mbalimbali, ikiwepo mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini hata wajumbe, tusijiweke nyuma nyuma. Sisi tunaweza na tujitoe kugombea. Pia wakina mama sisi tunajua ni wengi, ni jeshi kubwa. Tujitokeze kupiga kura, tushawishi huku na huku chama chetu kipate ushindi. Kwa hiyo nitafurahi sana wakina mama kwanza wakishawishi wenzao ili wapige kura kupitia chama chetu, na nitafurahi sana wakina mama nikiona wagombea wengi wa serikali za mitaa ni wakina mama.